Halo, halo. Wacha nikuambie kitu hapa. Mimi ukiniona nimeongelelea kitu, you need to take that thing very, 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 very serious. Why am I saying this? There's a guy here called Namwell Gucci. Mimi nakwambia mwenye ataona hii video akutumanie video, lakini ukikosa kusikia, karibu ni hapa kitakuramba. Na ukijua uko na mwenye atakutafuta ukipotea, ama ukikuja Lake Victoria, ama ukienda Migingo, ama ukienda wapi, fuata huyo mzee, fuata yeye. Na ukijua hauna, achana huyo mzee. This is what will happen for you. Saa hii unaona huyo mzee ako peke yake, huyo mzee wako wengi, na kama unataka kujua Ngoko Wangole ni nani, fuata huyo mzee, uliza Dave. Sijui kama umeshaona video za Dave au la. Uliza Sina Dave, who is that mzee, he will tell you. Uliza Freddy, uliza Champe, uliza huyo Ndolo uko naye sahi, uliza Jeremy, watakwambia who is that mzee, watakwambia. And only if you have strong faith in God, deal na huyo mzee. Kama uko na spirit ya Mungu, deal na continue following him. Na kama umejua uko tu wewe tu Namwell, leave that mzee, itakuendea mali mbaya, utajua haujui, utasema haukuambiwa. Alafu hata hapo naona fans wanakuambia wachana huyu mzee, utaki kusoma comments. Mimi sasa nakwambia hapa live live, you are my friend, na kazi ambayo unafanya kazi nzuri, lakini kama unataka kujua the real Ngoko Wangole, fuatilia Sina Dave, atakwambia. Wewe unajua huyo mzee ametoa pesa kwa Dave mara ngapi? Ametoa pesa kwa Dave mara ngapi? Wewe uko na uwezo wa kutoa 200K venye Dave ametoa 200. So get up what I'm telling you, get it correct, because najua mtakuwa mnasema, oh, wewe Simeon bwana, wewe unafanya kazi na Ngoko Wangole bwana, ulisema Gusi atachukuliwa na amechukuliwa. Sitaki mtu akuja kwa aniambie kitu kama hiyo. Mimi nasema leo huyo Ngoko Wangole atakuweka kule nyasi, atakupeleka kwa ziwa, baharini, atakupeleka mtoni, atakufrustrate na kule mwenye atakusaidia, atakuweka mwenda wazimu. Mfuate tu. Kama hiyo sio acting, achana na yeye. Lakini kama ni acting, just do it, but usikuje kuregret. You will regret. You will curse the day you were born. Mimi nakwambia ukweli, Namwell, leave Ngoko Wangole. Huyo mganga amesumbua Dave sana, ametoa pesa mingi sana kwa senior Dave, ma 200K, pesa yake sio chini ya 200,000. Saa hii atakufanyia kitu mbaya, alafu akuje hapo, hata kama ni cameraman wako ampromise, alafu anakuweka mzuri, unarudi sawa, alafu ile promise ukose kutumiza. Be very careful with that mzee. Mimi nakwambia ile kitu nime experience hapa nikiona. Wachana hiyo, si unaona amebadilisha mtu mwendo wazimu, sio na kuna bibi wa Ndolo. Hiyo sio hata shida. Shida ni wacha kumfuata, tafuta vitu zingine. Lakini kufuatana na huyo mzee, wait for it, you will see the outcome. Leo nasema tarehe 15, wait for it, you will see the outcome. Mimi siko hapo, Na usiseme sikukwambia, nimekwambia leo. Huyu mzee, I'm repeating for you, huyu mzee atakupeleka baharini. Omera my friend, alafu we hujui kuomba. Okay,